Hujambo msikilizaji, karibu katika kipindi cha kitabu chetu kutoka maktaba. Msimulizi wako ni mimi Fatia Abedi. Katika sehemu iliyopita tuliona Fadia alipokwenda kwa Farida kuweza kutoa joto lake juu ya Faudhi na kumwambia Farida aingie chumbani akatizame katika draw. Sasa endelea kusikiliza. Kisha akaingia chumbani akamkuta Faudhi akigaragara kwenye kitanda huku akikoroma kwa machofu. Alifungua draw, akaikuta briefcase akatoka nayo. Ilipoingia mikononi mwa Fadia akaisasambua vya kutosha, vikaonekana vingi vya aibu na sifa, vipendezavyo na vya kugofya. Iliyokuwa zaidi na lenzi ya jicho lake ni picha ya faragha ya Fadia na Faudhi. Picha ziharibuzo mboni ya jicho, kuchakaza ubongo na kuharibu moyo. Kisha Fadia akamtupia chini ya miguu yake. Chukua hiyo, ni kumbukumbu yako. Macho yakamtoka, moyo ukatahayuri, akasema, ala, kumbe. Haikutosha picha. Ajabu, bastola iliyofichwa kwenye kipande cha kitambaa chakavu. Mshangao ulioje kwa Farida. Maswala yakazaliwa kwenye ubongo wake. Hivi ninaishi na jambazi au mpelelezi? Fadia akamrukia tena Farida kwa maneno mfululizo kama bunduki ya AK-47 ikimimina risasi au sinja ikidarizi. Sasa tulia ugangwe, maradhi si kitu. Nilikwambia dada, hukupata umepatwa. Nilitaka nikuonyeshe kitu, umekiona? Farida alikodoa macho utadhani amepigwa na shoti ya umeme. Kisha akaanza kufunguliwa picha moja baada ya nyingine. Umeona? Sema sasa, si ukitaka kukunjua ulimi wako? Kunjua sasa uone. Farida akapatwa na ugonjwa wa kulia. Umeona eh? Hayo ni madogo, tena madogo mno. Shosti, una moyo? Naogopa nisije nikaitwa muuaji. Fadia akatoa simu yake na kuanza kumwonyesha ufuska wake na Faudhi. Ndwele ya mapenzi ilimpa kuanika siri zake. Haya yawapata wengi sasa, si mageni tena. Wewe umesalimika? Kama ndiyo, una bahati. Kinyume chake jikaze, hii ndiyo safari ya maisha ya leo. Ilibidi ajiregeze, akarejea kama mateka aliyekwishatekwa akatekeka. Ikambidi aseme tu, imetosha. Farida alilia kwa kwikwi, ila Faudhi hakusikia sauti ya Farida wala Fadia walipokuwa wakifanya maongezi. Sasa kazi ipo kwako, kuendekeza kichwa chako ukadhuru moyo wako, au kuiendekeza nafsi ukafurahisha moyo wako. Fadia akaondoka na kumwacha Farida akiwa na kitendawili kilichohitaji mteguzi. Baada ya kupiga hatua chache, alimgeukia tena Farida. Nimesahau, kuna kitu nitakihitaji, ila nitakurejea. Hofu ya Farida ikaongezeka maradufu. Fikra potofu zikaanza kumtanza. Hofu ilipigwa misumari mizito iweze kubakia kwenye kifua cha Farida. Kwanza hofu ya kuishi na jambazi, pili ni hofu ya kuishi na mwanamume asiye na maana yoyote, mlaanifu na mchafu asotizamika. Hili likamkosesha raha na kumpa hongo la kite. Acha na mimi nifanye maamuzi. Farida alikuwa akizungumza huku akiutazama mwili wa Faudhi ulivyojiachia kitandani. Akaenda kuchukua kisu jikoni, akarejea chumbani akakikamata mkononi, nafsi yake ikisema, acha nimmalize niende gerezani au nijimalize iwe basi. Jasho lilimtoka, akachukua kanga yake akalifuta. Alishikilia kisu chake barabara katikati ya kifua chake. Kisha tafakari za kheri na shari zilipishana kwenye ubongo wake.
Baada ya dakika chache akakitupa kisu chini kwa jazba. Faudhi alishtuka, akauliza, mke wangu, kimezidi nini? Hakuna lolote alilojibiwa zaidi ya niache tu, endelea na mambo yako. Akamtazama usoni, kisha akateta na nafsi, acha nipambane na hali yangu, mie hanijui vyema, si amenichukulia poa? Mimi ni moto mkali usiozimwa na maji wala mchanga. Alimalizia Farida kujilabu kwa sifa za shetani. Ngoma ilirindima na kuvuma hadi ikaingia masikioni mwa Kadamnasi, ikatikisa na ikahanikiza vilivyo. Haikuacha mtu abadani. Watu na mbuya wao walifungasha kuelekea huko, waliacha misikiti ikipiga miayo. Ngoma ilinogeshwa na mashetani na vibwengo vyao miongoni mwa wanadamu na majini. Mtima ulipata hamu kwa kila aliyebahatika kupitiwa na mapigo na zumari na midundo ya ngoma. Vigori vilivyopambwa kwa kanga zilizoandikwa mama nipe radhi kuishi na watu kazi. Waliicheza ngoma hii itakiwavyo, tena kwa matao, huku wakiimba kwa sauti nyororo iliyomtoa nyoka pangoni. Kulidharau waridi kwa wake mwiba ukalitupa, ni sawa na mtwana aliyeshiba samaki hutupa, hupata aliyenjaa akakuiba akatimka. Wengi wa watu waliokuwa pembeni walionekana kutikisa kichwa. Tabasamu la nyoyo zao lilijaza imani na penzi juu ya ngoma hii. Furaha yao ni ngoma. Kwa nini wasicheze na kuidumisha? Hawatoidunisha ngoma yao kwa ya wenzao. Hii ndiyo kauli yao, usiache mbachao kwa msala upitao. Ngoma waipendayo na waiduhushio, sibudi kwao kufuatilia kila mdundo wa ngoma hii hatua kwa hatua. Zumari iliipamba ngoma vilivyo. Mpiga zumari hakupata huruma kwa zumari yake, hakuchoka wala hakuchoshwa na kazi yake. Aliijaza upepo ukajaa, ukajaa kwa maana ya kujaa. Mashavu yake yalijaa sambamba na sauti ya mlio wa zumari. Ulijaa mithili ya samaki bunju anavyojihami kwa maadui. Kwa nini asijae? Sababu uwezo wa kujaza alikuwa nao. Jitu lenye mwili na maguvuye atashindwaje na zumari? Zumari yaipendayo ni chakula na hewa kwake. Hakuna mlevi atishwaye na nibu, hasa ikiwa kikao cha ulevi kimesheheneshwa hasusa. Makame Mbwembwe. Zumari kwake ni ulevi na uraibu wake ni nguvu za kelele za wamwaga sifa. Jina la Makame Mbwembwe lilivuma sana, sauti yake ikaenda mbali kama ivumavyo sauti ya zumari yake. Hakuwezapo daima kuizima zumari. Ngoma zao huzima mwanzo kuliko zumari yake, lazima izimwe mwisho. Kufanya hivyo ni aibu kwake. Kwa nini ashindwe na kitu anachokiabudu usiku na mchana? Riziki zake zimetokana na zumari, umaarufu, uvulana wake na hata sifa zake, sababu ni hiyo zumari. Kwake hakuliona jambo lolote linaloburudi nafsi yake, ikabaki na jazaa ya furaha zaidi ya zumari. Ukaribu wake na zumari ilikuwa ni mithili ya moyo, damu na mishipa yake. Alijiona ni mwerevu mno kwa kazi yake aitendayo. Sikio lake likaziba kwa yale yalikuwa yakiongelewa pembeni. Mtazameni kijana huyu, hii ndiyo amali yake. Asubuhi, jioni, hata usiku, yeye ni zumari tu. Hakuona kabisa umuhimu wa kutoa pamba masikioni mwake na kuendekeza sauti wanenazo watu. Alifanya alivyoamriwa na nafsi yake. Nafsi peke yake ndiyo iliyokuwa na amri kwenye viungo vyake, viungo kamili 360 kwenye mwili wake, juso la basi na miguu ya tembo. Ah, hakika umbo la kuchukiza nafsi na moyo, si umbo wala sura ya kuwapumbaza watu wakapumbazika, Ila watu walipumbazika wakawa pumbavu wa kufungwa viguzoni. Hayakuacha mambo yake kuwachanganya. Alikuwa mfano wa nyuki, kila ua likimvutia. Hii ndiyo shani ya Muumba, sisi makhluki tufunge domo letu. Domo bobo, domo kaya, hukaa na mimi hajiuliza, hivi nyuki anavutia? Kwa nini aridhiwe na kila ua? Watu pia husema zumari ndilo limpalo Makame Mbwembwe kiburi. Kweli zumari humpa mtu sifa? Ndiyo, hao ndivyo walivyo. Ni kama watoto wa zamani, tofauti na wale wazaliwao na ujanja na akili zao. Utundu wake ndiyo sababu, utundu wa kulipuliza zumari. Ufundi huo ndio wapao watu uchakaramu wa kumuona. Jina lake liliandikwa kwenye nyoyo zao. Jina lake liliandikwa kwenye nyoyo zao. Simulizi zake hazikumaliza kwenye vinywa vyao. Daima husema, Makame Mbwembwe fundi. Ni fundi kwa ujuzi wake. Aidenguapo kofia yake, ujue hapo hapana salama tena kwa zumari. Litapulizwa kwa sifa na mbwembwe. Hapo kabisa utaona kina mama wanavyodemka na kuzungusha viuno na macho yao. Hawajijui. Mshipa wa haya huwakatika. Huleweshwa na zumari la Makame Mbwembwe. Si ajabu kumsikia mwanamke kuikana ndoa yake kwa kinywa chake pale anapokatazwa kuhudhuria shughuli ambapo Makame Mbwembwe atakuwepo. Wangapi hawana ndoa tena? Tele wa tele, mwisho akavuna majuto yaliyowaendea kinyume. Farida, Farida, Farida! Sauti ya Faudhi ilikwisha kumtafuta mkewe wakiwa ndani ya fungati. Alianza kumtafuta kuanzia ghorofa ya kwanza alipokuwa akiishi kwenye pandikizi la jumba. Jumba hili ni urithi kutoka kwa marehemu baba yake, Bwana Awadhi Karama. Ndiye aliyemiliki kila kinachoweza milikiwa na mwanadamu chini ya jua. Sasa mwache afaidi, mali yote hii aliipata peke yake, mtoto wa peke yake. Duniani kuna watu hawajawahipo kuonja ladha ya shida kwenye ulimwengu huu. Faudhi ni mmoja wao. Farida, Farida, Farida! Kimya kilitawala zaidi ya kusikia sauti zilizokuwa zikijigonga kwenye kuta za nyumba na kurudi. Akiendelea kupandisha mpaka kwenye varanda, alishindwa kumwona Farida. Akateremsha hadi sehemu ya chini kabisa, hakuna alichokiona. Akafungua milango, akatoka nje, akaizunguka bustani, ikambidi asimame azungumze na ghaibu yake. Hivi huyo Farida akawa mwenyeji kiasi hiki? Si nilimwacha chumbani? Ametoka saa ngapi? Hata mwezi mmoja haujatimia. Farida. Ama kweli wariwa leo ni mitihani mitupu. Faudhi alibakia na mshangao kichwani mwake. Farida aliyetoka Jamhuri ya Kenya, binti wa Kihadharami ambaye aliishi mbali na Mombasa, Malindi, Kilifi na Lamu. Ametoka Mpeketoni, Mpeketoni kilomita 913 hadi Unguja. Alisaili tena nafsi yake. Atawezaje kujua mji huu wa kitalii bila kutembezwa? Vichochoro vya mji mkongwe ni muhali kuvipenya bila kupenyezwa. Kama ni kuku angelionekana bado ana kamba mguuni. Binti aliyetoka katika familia ya wakwasi na wanazuoni wakubwa wa huko. Ghaibu ya Faudhi ikaendelea kunong'ona. Inakuwaje mwanamke niliyesifiwa kwa adabu na heshima kubwa ayatende haya? Hii ndiyo adabu? Sidhani kama hii ni misingi ya heshima. Kisha akanena kwa ujasiri, labda itakuwa yupo kwa Bifarashu, ila atafikaje? Atapajuaje? Hapa ipo namna.
Liliifanya hofu ijenge mastakimu yake kifuani mwake. Kisha yakautesa moyo na akili. Akaipachua kanzu yake, akavaa na kofia, akaelekea kwenye kijiwe cha kahawa, huku kichwa chake kikipasuka kwa tafrani. Wivu ulimjaza chuki Farida, hakupata sababu ya kubakia tena ndani. Nafsi imeshatoa amri, miguu itembee. Macho yakafanya utumwa wake kwa mashauriano na ubongo na masikio. Nafsi ikapata nguvu, ikafanya maamuzi. Nafsi yake ilijaa udikteta. Moyo na ubongo ulihofu kuumizwa pia. Hivyo aliifuata njia mtaa kwa mtaa hadi chochoro zote za Malindi akazimaliza. Sikio lake lilikuwa makini kusikiliza mlio wa zumari ilipo. Hii ndiyo kiu yake. Lazima ajue zumari ilipo. Kwa sababu ya kugongagonga sauti kwenye nyumba za kale za mawe, ikawa shida kwake kuweza kuibaini wapi inapotokea. Akapiga mguu hadi usawa wa mgahawa maarufu wa Passing Show. Uso na macho akawa anatazamana nao. Akatulia kwa dakika moja, tuli kama amepigwa na bumbuazi. Mwisho akabaini inatokea upande wa mashariki. Moyo ukapata tabasamu la chini kwa chini. Sauti ya zumari ilikuwa inaendelea kumkolea masikioni mwake. Shetani alikwisha mpuliza upepo wa lahawi, matamanio ya shetani, shetani wa ufupi. Shetani na ufupi wake pia na udogo wake haumfanyi ajifiche. Lazima anyanyue kidole chake. Shetani anacho kidole? Tabaan, anacho, tena kirefu kama kidole cha kati. Hakuona wala hakusikia, akaifuata polepole, akasogea kwa hatua chache mbele. Alikuta watu wengi wakielekea huko. Alijua fika huko ndiko kwenye burudani. Alihitaji burudani, na hitaji lake ni kuiburudi nafsi na roho, roho iliyobebeshwa adha na adhabu ya mapenzi. Moyo wake ulikuwa umeshatibuka, umetibuliwa na uchafu wa Faudhi. Yeye tayari alikwisha mhukumu Faudhi kwa picha na ushawishi wa Fadia. Moyo wake ulimwona Faudhi kama mtu asiyeweza kudhibiti nguo yake ya ndani. Aliloliona na likamfuata moyoni ni kumfuta Faudhi moyoni mwake. Ananichekesha sana, siwezi kukosa mwingine, wapotele wamejaa wa kila rangi. Acha saa ikamilishe sekunde na dakika zake. Ghibu ya Farida ilinena kwa hasira. Uso ulioiva kwa tafrani ulionyesha kila kinachozalishwa na moyo wake. Chuki za mamilioni ya tani zilimparamia. Upendo ukaondoka kwa kiwango sawa na chuki zijazwazo. Hii ndiyo kanuni ya maisha. Jitihada uzitumiazo kufitinisha ndiyo jitihada hiyo ifarakanishayo. Jicho lake likatunga na kuangaza hatima yake, likaona kwenye uwanja uliokuwa katikati ya majumba, Mbuyuni, jirani na Mchangani mjini, mtaa uliojaa watu wa kabila zote. Ukitaka kupata taswira za watu wa Zanzibar, basi utaipata hapa. Taswira ikagonga kwenye paji la uso la Makame Mbwembwe. Akavutika jinsi anavyozungusha na kuisanifu zumari. Alipata wasa kuficha angalau kwa uchache yale yaliyomsibu moyoni mwake. Mpigaji zumari alimkumbusha maisha ya Shela na Lamu. Watu wa huko ni wapenzi wa zumari, wanapiga zumari, ila si kama hii ya Zanzibar. Japo kwamba utamaduni wa Zanzibar haumchefui mwenyeji wa Mpeketoni, wala wa Shela haumtapishi wa Zanzibar, ila kuna vionjo na ladha vitatofautiana. Hii ni sawa na mchele uliopewa wapishi tofauti. Farida alikutana na kitu tofauti leo. Mshangao aliopata uliwafanya baadhi ya watu waliokuwepo kumshangaa pia. Binti mweupe mrefu mwembamba asiyenyimwa maungo alisimama mbele.
mbele ya mpiga zumari, hadi jicho la mpiga zumari likamwangaza. Apate nini mbwembwe na mbwembwe zake? Aliruka juu juu na zumari yake akatembea kwa mbwembwe hadi chini ya miguu ya Farida. Farida afanye nini? Roho kwatu, maji ya kombe yanaweza kata kiu yake. Basi alichezewa na zumari ikazungushwa hadi macho ya kila aliyekuwepo uwanjani kumwangalia yeye. Hakuyazoea mambo haya. Haya si mambo yake. Kama si shetani kughilibu nafsi yake, basi haya yasingemkuta. Shetani ndiye adui wa nafsi za watu. Kichwa chake kilianza kupata mawazo. Hakujua la kufanya. Alipanga jinsi ya kulikabili sakata lake na Fauli. Huku akiyawaza haya, jicho la Makame Mbwembwe lilikuwa halimpi nafasi Farida hata sekunde. Farida alikuwa amejiingiza kwenye mdomo wa chewa. Makame Mbwembwe hakutegi bila kunasa. Maneno yake yalivutia kwa ghilba, maneno yaliyojaa ghushi. Alikuwa mjuzi wa mambo haya hasa, ameumbwa hivyo. Alikuwa na kinywa moto chenye maneno baridi. Hakujua kabisa au kukatishwa tamaa kwa kukataliwa. Hakuumizwa kabisa na matusi ya rejareja. Ni fisi mwenye ushujaa wa buma. Farida hakuacha kujiapiza kwa kosa alilolifanya. Alisawajika huku akipanga ni nyimbo gani itayomfariji moyoni. Akapiga moyo konde. Akaondoka baada ya ngoma kufikia mwisho wake. Lakini ghibu ilimsuta kurudi nyumbani kwa Fauli. Alimwona kama kingwele mbeba ndwele. Ngoma iliwaacha wanawake, wanaume na wale wasiojulikana kama ni wanaume au wanawake, wakiwepo na pepo tele kichwani. Makame Mbwembwe alipomuona Farida anaondoka, alibeba zumari lake na kufata nyuma nyuma. Farida alilibaini hili kwamba nafsi iliendelea kumsuta na kumjaza majuto yasiyobebeka. Mpenzi, nisubiri na neno tamu nataka kukuambia. Farida alijifanya kama hayakumhusu, akanyamaa. Usikii sio? Makame Mbwembwe alikuwa anaangusha neno moja moja njiani huku akijikohoza. Aliendelea kumfata. Ewe hurulaini wangu, nisikilize. Alimbembeleza bila ya kukata tamaa. Farida alimtazama kwa jicho la dharau. Mtu asiyeendana wataendana vipi? Tausi na pugi wote ni ndege, ila tausi si kwa pugi, japo kwa pugi kuwa na tausi ni jambo la kujifaharisha. Kila maneno yalivyokuwa yakimtoka yalikuwa yakibadili mawazo ya Farida. Nafsi yake ikasema, mapenzi hayako hivi. Dunia ya leo wapo hata bata waliojenga usuhuba na kuku. Seuze mie na binadamu mwenzangu. Lo, nafsi ilimbembeleza Farida. Dada, naomba unisikilize. Farida aligeuza uso akamtazama Makame Mbwembwe. Maskini Farida alikuwa taratibu anaanza kunasa mshipi wa Makame Mbwembwe. Ulegevu wa jicho ni dalili tosha. Una shida gani? Usisumbuke, mimi ni mke wa mtu. Farida alijibu huku akiwa na wasiwasi tele moyoni. Kilichompa nguvu ni kuwa alikuwa karibu na kituo cha polisi Malindi. Shida yangu haihusiani kabisa na ndoa yako. Shida yangu ni wewe. Naomba unipe muda angalau wa dakika 2 nikueleze shida yangu.
Uso wa Makame ulijikunja na kuonyesha kama ni mtu aliyebeba matatizo ya karne nzima. Alikuwa ni mfano wa simba mwenda kimya. Sawa, karibu. Farida aliitika japo kwamba mapigo yake ya moyo yalikuwa juu sana. Moyo wangu unasononeka kwa kile nikiwazacho. Makame Mbwembwe alianza mbwembwe zake. Na kushangaa sana mtu mzima na upevu kuzungumza kama mtoto. Mimi si mtu wa kuponesha wanaosononeka. Farida akaongoza njia akarudi nyumbani huku nafsi yake ikijiuliza, nini kimenisibu? Nimekumbwa na shetani gani? Haya, acha niyaone au yanione. Alisusuikwa na nafsi yake. Makame Mbwembwe aliishiwa na pozi huku ibilisi akimtamalaki na kusema, nitarudi kwake. Akaamua kugeuza na kurudi. Farida aliwaza kurudi. Faudhi alikuwa njiani kutoka kwenye kikao chake cha kahawa sinema Malindi. Hakuamini kumwona mkewe akiwa karibu na Makame Mbwembwe. Moyo ukamsokota, jasho likamwagika, likaroisha kanzu yake kwa muda mfupi. Makame Mbwembwe, bazazi la mtaa. Farida amemjuaje? Nafsi ya Faudhi ilimpeleka kizani, kisha akasema, we mbwa, una hadhi ya kukaa na mke wangu? Nitakuonyesha mimi ni nani. Makame Mbwembwe alikuwa kimya, ilimlazimu kuwa kimya. Usicheze na mali, cheza na mwenye mali. Ujuba ulimkatika, amenaswa na jabari mwenzake. Wakaishia kutunishiana macho tu. Msikilizaji, usikose sehemu inayofuata ya Shetani wa Kibuki. Ulikuwa nami msimulizi wako Fatia Abedi.